Bwana, ni muda kidogo hatujaonana, na hatujazungumza tangu juzi bila shaka. Ni muda mzuri sasa tunakutana tena mwana michezo, popote pale ulipo, karibu tena viwanjani. Leo ikiwa ni Jumapili nzuri, nikisema nisiwaache hivi hivi kwa sababu nawajali sana na ninawathamini sana. Ziko stori nyingi sana hapa ambazo zimejiri na zimechomoza viwanjani, na moja ya stori kubwa ni pamoja na Singida Black Stars ambao wao tayari wamekwisha tangaza rasmi kwamba wamemalizana na wekundu wa Msimbazi Simba kuhusiana na mchezaji wao Jonathan Sowah ambao tayari ni mali ya Simba kwa sasa, na tayari Singida Black Stars wamekwisha andika taarifa kwa umma, na hii ni story ambayo nilipata mapema sana nikiwa kanisani siku hii ya leo, na nikasema Singida wako mbele ya muda na wamewanyima Simba exclusive au exclusivity ile kuweza kumtambulisha mchezaji, na kwenye app pale watu walipie kwa kasi sana. Wao wameenda moja kwa moja na wakatangaza rasmi wamekwisha kubaliana na Simba Sports Club kumwachia mchezaji Jonathan Sowah. Kwa hiyo Jonathan Sowah ni mali ya Simba tangu kuanzia siku hii ya leo tangu alipotoa taarifa hiyo kwa umma. Sasa taarifa ya Singida Black Stars inasema thank you Jonathan Sowah, kwamba uongozi wa Singida Black Stars unawataarifu mashabiki, wapenzi na wadau wote wa soka kuwa umeridhia Simba Sports Club kumsajili mchezaji wao tegemeo Jonathan Sowah kwa uhamisho wa kudumu wa makubaliano maalum. Makubaliano hayo yamefikiwa baina ya mlezi wa Singida Black Stars na rais wa heshima wa Simba Sports Club na uongozi wa vilabu hivi. Anasema tunamtakia Jonathan Sowah kila la heri katika changamoto mpya na tunamshukuru kwa kuitumikia vyema klabu yetu ya kipindi chote alichokuwa na Singida Black Stars. Kwa hiyo ni rasmi sasa, huyu ni mchezaji wa Simba Sports Club, na taarifa zikisema kwamba ni makubaliano binafsi kati ya mlezi wa klabu ya Singida Black Stars ambaye ni Mwigulu Lameck Nchemba, waziri huyu, waziri wa fedha wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye pia ni mlezi wa Singida Black Stars, makubaliano maalum ya kwake Mheshimiwa Mwigulu Nchemba pamoja na rais wa heshima wa klabu ya Simba Mohamed Dewji, kwa maana wamekubaliana na wamepeana mchezaji. Sasa stories zimekuwa nyingi sana kwamba huyu mchezaji bana imekuwaje na nini na vitu kama hivyo, ameenda amepelekwa bure Simba Sports Club, imekuwaje bana amepelekwa bure na mambo kama hayo. Na ni kweli story kama hizo kwamba makubaliano hayo binafsi yanatokana na nini, na ina maana Singida hawajapata pesa yoyote kweli kuhusiana na hili. Story zimekuwa nyingi sana na mimi nikasema haiwezekani, ngoja tupate nafasi walau tumsikie pia Hussein Masanza atasema nini hapa kuelezea hilo pia. Okay. Haya, Hussein Masanza namtafuta hapa tuongee naye moja kwa moja atuambie mchezaji huyu vipi bwana, ni makubaliano yapi hayo ambayo yanazungumzwa, makubaliano yapi hayo ya binafsi, kwa maana inakuwaje bwana, mchezaji ametoka Singida Black Stars, maneno yamekuwa mengi sana kwamba makubaliano binafsi, Singida hawajapata pesa yoyote kwa Jonathan Sowah, wamewapa free na mambo kama hayo. Nimeanza kuona pia mitandaoni Ally Kamwe naye ameposti huko kwamba Simba amepewa mchezaji bure na nini kwa hisani na mambo kama hayo. Mambo yamekuwa mengi sana. Kwanza tupate nafasi ya kumsikiliza hapa Hussein Masanza, alafu mara baada ya hapa tutakuja kuweza kuhakikisha tunapata nafasi ya kumchambua vizuri sasa Jonathan Sowah, nyota huyu ambaye amekuwa gumzo kwelikweli. Hussein Masanza bana, Hussein Masanza bana, Hussein Masanza, bila shaka unanipata vizuri na natamani uniambie zaidi kuhusiana na Jonathan Sowah. Vipi bwana Jonathan Sowah, nimeona taarifa yenu kwamba Jonathan Sowah mmempeleka Simba Sports Club kwa makubaliano binafsi kati ya mlezi wa Singida Black Stars na mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi wa Simba na rais wa heshima wa Simba Mohamed Gulam Mo. Kulikoni bwana? Ni kwamba makubaliano ya namna gani hayo ambayo nyie mnazungumza kwamba mchezaji ameenda free ama inakuwaje? Na wewe pia umesikika kwenye vyombo vya habari ukisema Jonathan Sowah amempeleka Simba free kwa makubaliano hayo. Sasa makubaliano gani hayo tuyasikie, kwa Sababu watu wana maswali mengi sana. Kitu gani kimeweza kupelekea mpaka mmeruhusu mchezaji kama Sowah kwenda bure na pesa ambazo mlikuwa mmeweka ni ndefu namna ile?
Na kutaka ufafanuzi. Kwanza kuna mambo mawili. Mimi nilisikika nikitoa taarifa kwamba hakuna klabu yoyote Tanzania yenye uwezo wa kuvunja mkataba wa Jonathan Sowah na Singida kwa kumnunua.
Ndio.
Sababu bado alikuwa na mkataba na timu yetu.
Mm.
Na leo baada ya taarifa hiyo naona watu wananishambulia kweli kweli. Jamani, mimi ni msemaji wa taasisi. Mimi ni msemaji wa Singida Black Stars.
Mm. Mm.
Huwa sizungumzi vitu kwa kukurupuka. Ninachokizungumza ndicho ambacho nakimaanisha, hasa kinachohusu taasisi.
Mm.
Sasa ile taarifa ya kusema kwamba hakuna timu wala si uongo, ni kweli hakuna timu ambayo hapa Tanzania ingeweza kutoa kiasi hicho cha fedha.
Mm.
Na ingefahamika tu, hata Simba Sports Club si kwamba wamemnunua Jonathan Sowah kutoka kwetu.
Mm.
Kwa maana kuna kiasi cha fedha wamelipa, hapana.
Mm.
Kilichotokea ni mazungumzo na maelewano mazuri kati ya rais wa klabu ya Simba pamoja na mlezi wa klabu yetu.
Mm.
Na mlezi wa klabu yetu ametoa kama mchango wake kwa Simba Sports Club.
Okay.
Kitu pekee ambacho tuliwaruhusu Simba ni kwenda kuzungumza na mchezaji kuhusiana na maslahi ya mchezaji endapo atajiunga na klabu ya Simba, na wao wakaenda kuzungumza na mchezaji wakakubaliana, sisi tukabariki.
Mm. Mm.
Lakini hakuna biashara, kwa maana ya hakuna transaction iliyofanyika kati ya Simba na Singida Black Stars.
Mm.
Kwa hiyo hakuna bilioni iliyolipwa. Lakini si kwa ubaya. Hii inaonyesha kwamba tuna mahusiano mazuri na tuna ushirikiano mzuri.
Mm. Mm.
Na kama nilivyosema, mlezi wetu pia ni kiongozi mkubwa tu serikalini, na yeye huwa anatoa michango yake kwa vilabu mbalimbali pale ambapo ataona inafaa kwa mujibu wa utaratibu.
Mm. Mm.
Na mchango wake kwa Simba safari hii imekuwa kuwapatia Jonathan Sowah kwa sababu alihitajika. Kwa taarifa ambayo mimi nimepatiwa na klabu tuko nayo ni kwamba rais wa klabu alimfuata mlezi wetu, wakazungumza, wakakubaliana, lakini pia ni kutokana na mapendekezo ya kocha Fadlu Davids, alikuwa anamhitaji kweli kweli Jonathan Sowah.
Mm. Mm.
Kwa hiyo ni ombi ambalo limekuja kwetu na mlezi wetu ameshiriki moja kwa moja kushawishi uongozi wetu kuweza kufanya hivyo. Kwa hiyo hiyo ndo taarifa ilivyo. Na
Haya, huyo ni Hussein Masanza anajaribu kuelezea hapa namna ambavyo mazungumzo yalikuwa kati ya mwekezaji wa Simba ambaye ni rais wa heshima klabu ya Simba Mohamed Mo pamoja na huyu mlezi wa klabu ya Singida Black Stars Mwigulu Lameck Nchemba kuhusiana na namna gani wanaweza akampata mchezaji. Na hapa kama ambavyo umesikia semaji anasema kwamba mchezaji huyu amepelekwa Simba, wao Singida hawajapata chochote. Haya ni makubaliano ya Simba na Singida Black Stars, na Mheshimiwa Mwigulu Nchemba yeye amemtoa mchezaji huyu kama sadaka, kama ambavyo umemsikia hapo, kama amewazawadia fulani hivi Simba Sports Club kama mchango wake kwa Simba. Sasa stori zimekuwa nyingi sana, kulikoni mchango wa kutoka kwa mlezi wa Singida Black Stars, mchango huo kwenda kwa Simba na usiende kwa Yanga Afrika, kwa sababu tunafahamu kwa Simba na Yanga ni mahasimu, lakini inapotokea changamoto na Yanga wanahitaji mchezaji yote Singida Black Stars, Singida huwa wanafungua milango. Tulishashuhudia kwa Faisal Salum na wachezaji wengine wengi, lakini this time imekuwaje kwa Simba? Imekuwa rahisi kwamba wao kupata pia hiyo opportunity kupewa mchezaji mkubwa ambaye umemsikia afisa habari wao anasema kwamba fedha ya kumsajili Jonathan Sowah ilikuwa ni ndefu sana. Of course waliweka USD 800,000, ni mzigo mrefu sana, almost karibia bilioni 2 na kitu huko. Kwa hiyo ilikuwa ni bilioni 2 na kitu huko. Kwa hiyo alikuwa anasema hapo wazi kwamba ni ngumu vilabu vya hapa Tanzania kumpata Jonathan Sowah, lakini kwa hiki ambacho kimetokea, ina maana hapo ni mazungumzo ya Singida Black Stars na Simba, na wakamruhusu pia mchezaji afanye mazungumzo na Simba na hatimaye wakampata, huku akitanabaisha kwamba Singida Black Stars hawajapata chochote kitu katika hili dili ambalo Simba wamelipata. Simba wamepata mchezaji free na ni mchezaji mkubwa top top kweli kweli katika sajili ambazo unaweza kusema Simba msimu huu amefanya vizuri sana, hata kama angekuwa ndio kama story sio hizi ambazo zinazungumzwa kwa sasa, kwa sababu nataka nimtafute pia moja ya watu muhimu sana pale Singida atoe ufafanuzi kuhusiana na hili, kwa sababu afisa habari anazungumza hili, lakini pia tunataka tufahamu, tupate clarification kwamba mchezaji amenunuliwa kwa bei gani. Yaani Singida Black Stars wakubali mchezaji atoke bure hata kama ni hisani, Hata kama ni maelewano alionayo tuseme mwenyekiti wa Simba, kwa maana mwekezaji wa Simba au rais wa heshima wa Simba na mlezi wa Singida Black Stars, ndio mchezaji kama Jonathan Sowah atoke bure hivi bila kupata chochote. Na tulikuwa tunasikia habari kwamba Jonathan Sowah na Yanga mambo safi, wao na Yanga hivi mambo bulbul. Imekuwaje hapa ghafla? Kitu gani kimetokea mpaka Singida wasipate chochote kitu kwa Simba, na wakati tunafahamu kwamba dili hili ni kubwa na huyu ni mchezaji mkubwa ambaye anawaniwa na vilabu vingi sana. Maana Singida hawataki pesa, kwa maana kupitia Jonathan Sowah wao wapate chochote kitu. Tamtafuta mhusika wa Singida Black Stars ambaye yuko top zaidi, tuzungumze naye pale kwenye bodi ya Singida tuweze kufahamu kinaga ubaga kuhusiana na mchezaji huyu, kuona je, Simba wametoa shilingi ngapi ili kumpata mchezaji huyu. Lakini good enough ni kwamba haihusiani sana, hata kama wamepewa bure, kwa Simba wamelamba dume, kwa sababu kumpata mchezaji kama Jonathan Sowah bure yani ni sawa na wamelamba dume kweli kweli, kwa sababu watakuwa hawajapata hawajaingia mfukoni pesa zao, wanasajili wachezaji wengine wazuri, wanawalipa kina Neo Maema, kwa sababu Neo Maema nimepata taarifa kwamba mshahara wake tu ni milioni 54 hadi kuelekea milioni 55, ambapo atakuwa anachukua hiyo mishahara kwa mwezi kutokana na mikataba aliyoingia na Mamelodi Sundowns, kwa sababu wanapewa kwa mkopo Neo Maema, mkopo wa mwaka mmoja. Kwa hiyo utaona mshahara ambao anapokea Neo Maema wa Mamelodi Sundowns milioni 54. Kwa hiyo ukiondoa hela Jonathan Sowah ambayo pengine angeenda kupewa Jonathan Sowah kwa namna ambavyo anazungumza Singida kwamba wamepeana bure, basi itaenda kuwasaidia kuwalipa kina Neo Maema na wachezaji wengine kina Rushine Dirok miongoni mwa wachezaji bora katika eneo la ulinzi na wengine wengi tu ambao wanazungumzwa kwa sasa pamoja na kumpata kina Faisal Salum, Feitoto Abdalla, mambo hayo. Kwa hiyo kwa upande wa Simba ni mafanikio makubwa kupata mchezaji kama Jonathan Sowah ambaye kwangu mimi hakuna striker ambaye kwenye ligi yetu unaweza kumfananisha na Jonathan Sowah kwa ubora alionao, quality yake, namna ambavyo anafunga magoli, ana shoot, lakini pia ni nini akiwa nje ya 18 ni mbweha, yani ana haha, anatamani sana kufunga. Na Fadlu Davids alimtaka muda mrefu sana Jonathan Sowah, alikuwa akimtaka kweli kweli na alikuwa akipambana kweli kweli kumpata na hatimaye chuma hicho. Kwa Yanga nimeona wameanza kupiga dongo Simba, wameacha kufanya mambo yao sasa, wameacha kubrand na kupromote vitu vyao, wameanza kuingia kwenye mfumo wa Simba. Sasa hivi kila kitu unasikia oh, mchezaji amepewa bure, kuweni makini, sijui na nini na nini. Mbona Simba hawajawahi kuwaingilia Yanga wakipewa wachezaji na mambo kama hayo? Kwa hiyo hizi propaganda za kina Ally Kamwe nafikiri kuna muda inabidi azipunguze, hazina faida sana kwa sababu kwenye upande wa klabu yake, kwa sababu kuna wakati unatakiwa ujenge timu yako, kuna wakati unatakiwa uisemee timu yako, kuna wakati unatakiwa uibrand na kuipromote timu yako, sio unaingia kwenye mfumo wa kuipromote timu nyingine, kwa sababu kama sasa hivi oh, Simba amepewa mchezaji bure, oh sijui nini na nini. Kama wao Yanga walikuwa wanamtaka mchezaji na wangepewa bure, na kwa sababu nilikuwa naona pia na wao walikuwa wanamtaka Jonathan Sowah, sasa kitu gani kilishindikana mpaka wakashindwa kumpata? Kwa hiyo tunaweza kusema kwamba kwangu mimi nidhamu ya Jonathan Sowah ni nidhamu ambayo watu wanasema hana nidhamu sijui na nini na nini, lakini tuseme tu ule ukweli, nidhamu ambayo tunaizungumzia hapa ni ile tu mchezaji anakuwa amepandisha joto, tempa katikati ya uwanja akiwa anataka matokeo na mambo kama hayo. Lakini Fadlu Davids yeye alishakuwa mshambuliaji na anajua namna ya kufunga, na yeye pia anajua damu zikichemka wachezaji huwa wanakuwaje. Kama unakumbuka ile mechi ya Singida na Simba ilivyoisha KMC, Jonathan Sowah namna ambavyo alikuwa na tempa na hasira ni mara baada ya kunyimwa penalti mbili na mwamuzi Risasi, lakini baadaye mashabiki wakawa wanamrushia chupa na za maji na mambo kama hayo, na akaonyesha ishara mbaya kwa mashabiki. Yote hayo ilikuwa ni hasira tempo, kwamba nimepata penalti mbili, nimeingia ndani ya box lakini sijapewa nifunge na mambo kama hayo. Lakini pia amekosa magoli ambayo pengine angefunga angeendelea kuongeza idadi kubwa, na leo tungezungumza angekuwa anakimbizana kina Jean Charles Ahoua, kwamba angekuwa labda na goli 15, Ahoua yeye ana 16. So ungeona namna ambavyo alikuwa anakimbia anaenda kwenye hiyo race. Kwa hiyo ukiona pia ile vurugu vurumai dhidi ya Yanga, ile ilikuwa ni hali ya mchezo ndani ya dakika 90 za uwanjani. Baada ya hapo, kitu gani ambacho kingine amekuwa na nidhamu mbovu? Tunaanzia kuhesabu nje ya uwanja anakuwa na nidhamu gani mbovu tofauti na hiki ambacho tunakishuhudia ndani ya uwanja. So mwalimu na benchi lake la ufundi Fadlu Davids yeye ndo anajua namna gani ya kushusha tempo ya mchezaji na namna gani ya kumtengeneza mchezaji kwenye discipline yake na namna gani anaweza akahandle pressure kwenye mechi kubwa na mambo kama hayo. Sababu mimi naamini Jonathan Sowah anacheza pale ndani ya Simba, yani unakuwa na kikosi cha Jonathan Sowah ndani, unapanga kikosi Jonathan Sowah anakuwa pale juu kama namba 9 ambaye yeye ndo typical, yani panga pangua. Mbavu moja anakula Elie Mpanzu Kibisawala, Mbavu nyingine anakula Neo Maema. Neo Maema Predator huyu kutokea pale bondeni kwa Madiba. Alafu hapa chini unamweka Jean Charles Ahoua au Faisal Salum Feitoto kama mambo yatakuwa yamekwenda sawa, kwa sababu naambiwa Faisal amegoma kuongeza mkataba Azam na tayari ashafanya mazungumzo na Simba. Hapa ninapozungumza stories zinaendelea za chini chini, Simba huenda akamalizana naye Faisal Salum akawa pale. Kwa hiyo unaweza ukaangalia Jean Charles Ahoua na Faisal ukapanga mmoja pale. Alafu hapa chini sasa unaangalia katika eneo la kiungo Yusuf Kagoma na unamweka na Alassane Kante, Alassane Kante Caicedo, unatia pale wawili. Alafu huku chini sasa mmoja ambavyo anakula Kadim Diao, fullback ya kushoto. Kadim Diao anasaidiwa na bwana mdogo Miraji Abdalla, Miraji Hassan Abdalla ambaye wao wanamuita Zambo Junior, Zombo Junior kutokea Coastal Union Mangu Shogosi wa Ndima. Kule Shomari Kapombe anazima. Mabeki wa kati hapa unatia pale Rushdi, wao wanamuita Rushdi, lakini ukitaka kumuita majina yake yote, ukitaka kunyoosha anaitwa Rushine Dirak. Rushine Dirak, lakini yeye anakaa pale na Abdulrazak Hamza, alafu nyuma pale goalkeeper ni Musa Pinpin Kamara. Hivyo kikosi hata National Ahli wakutane nacho, hata Mamelodi Sundowns wao wenyewe wakutane nacho, hata Esperance Sportive de Tunis wakutane nacho, Simba wanaweza kawa na uwezo mkubwa sana wa kufanya balaa. Kuna mtu kama Neo Maema, na Neo Maema pia ni mzuri kutoka namba 10, anakimbia kweli kweli. Yeye kazi yake ni kuhakikisha anamwekea tu pale Jonathan Sowah. Elie Mpanzu kule anaondoka na mtu, anamwekea Jonathan Sowah. Huku Jean Charles Ahoua anaondoka na watu, anamwekea pale Jonathan Sowah. Ukiangalia huku, ay. Story ya kwamba Simba amepata mchezaji bure, unaweza ukasema yes, inawezekana kwa sababu pia Mohamed Dewji aliwapatia Singida Black Stars uwanja ule ambao wameenda kujenga uwanja ule pale Airtel Stadium pale Mtipa pale Singida. Yeye Mohamed Dewji ndo alihusika kwa ajili ya kutafuta ule uwanja. Kwa hiyo kuna namna ambavyo pia naye ana mchango mkubwa ndani ya Singida Black Stars. Kwa hiyo kupeana mchezaji inawezekana kutokana na namna ambavyo naye pia amechangia mafanikio ya Singida Black Stars. We imagine uwanja ule aliopata kwa gharama zake na mambo kama hayo, ule uwanja ule pale umejengwa, Singida wana uwanja. Kwa hiyo ukisema oh amepewa bure sijui na nini, fahamu kwamba Mo pia ana mchango ndani ya Singida Black Stars. Bana, taarifa nyingine ni kwamba Simba wachezaji wao wameingia. Rushdi, beki wakati huyu ambaye zamani alikuwa Maritzburg ya pale Afrika Kusini na Fadlu Davids, tayari ameingia. Rushine Dirak tayari ameingia, lakini pia chuma kabisa Jean Charles Ahoua ameingia, Mukwala Desi amekwisha ingia, Elie Mpanzu amekwisha ingia. Timu inajiandaa kwa ajili ya kuelekea zake kwenye pre-season. Mambo yanaanza Jumatano, anakuwa people hao wanaondoka. Pia naambiwa Neo Maema anakamilisha taratibu zake, naye anaanza safari ya kutua hapa nchini. Tayari Rushdi chuma kimekwisha ingia. Kwa wachezaji wa Simba anaanza kuingia mdogo mdogo kwa ajili ya kuelekea kwenye pre-season, na huku pia J Root akisema tayari amekwisha toa jezi za pre-season. Muda sio mrefu wachezaji wanaanza kuvaa jezi za pre-season, jezi mpya ya Simba kuelekea pre-season. Huku pia polisi ya Kenya, timu ambayo imemuuzia Simba mchezaji wao Mohamed Bajaber bana, wao wanasema kwamba watakuwa na Simba Day. Kwenye Simba Day wao ndo watacheza na Simba. Tayari wameshapata mwaliko. Simba watacheza na polisi ya pale Kenya, mabingwa wa ligi ya Kenya. Lakini pia taarifa zinakuja kwamba Simba amepewa mwaliko na JS Kabylie ya pale nchini Algeria kwamba wataenda kukutana nao, wamealikwa kwa ajili ya kwenda kucheza nao kipindi hiki cha pre-season. Kwa hiyo mambo ni mengi, Simba anaendelea kupata mwaliko huku akiwa anataka kwenda kunoa visu vyake kuelekea ligi ya kandanda Tanzania bara. Nikirudi hapa nakuja kuambia kuhusiana na Yanga kukamilisha usajili na wamekwisha tangaza kuhusiana na Alassane au Lassine Kauma. Endelea kusubscribe, mambo yanaanza upya.